Ni afisa lishe kutoka halmashauri ya Bukoba. Sisi katika kipindi cha Nane Nane tunajua ni sikukuu ya wakulima, lakini hauwezi ukazungumzia lishe bila kilimo. Lishe na kilimo ni vitu viwili ambavyo vinaenda sambamba. Kwa hiyo kwa sisi tuna maadhimisho ya wiki ya unyonyeshaji, ambao maadhimisho haya ya wiki ya unyonyeshaji yanafanyika dunia nzima kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 mwezi wa 8, na huwa yanafanyika tarehe hizo kwa kila mwaka. Na kauli mbiu ya mwaka huu tunasema ni utatue changamoto, usaidie unyonyeshaji wa watoto. Yaani changamoto zote ambazo zinawakabili akina mama tunatakiwa tuzitatue waweze kunyonyesha watoto wao kwa miezi 6 bila kuwapatia kitu chochote, hata maji. Mama akiwa kwa mfano kazini ni mtumishi. Sasa hivi kauli mbiu inamtaka mwajiri atafute sehemu ya kunyonyeshea pale kazini, ili mama asiwe anahangaika kwamba anakamua labda maziwa hajamtosha mtoto nyumbani, mtoto akashindwa kunyonya maziwa ya mama. Lakini pia kina mama kwenye jamii, mama anapopata changamoto ya kutokunyonyesha, labda hajala vizuri, anatakiwa ale chakula cha kutosha aweze kunyonyesha mtoto. Lakini pia changamoto nyingine hata kwenye vita, tunatamani wale kina mama walio kwenye vitani kule waweze kufanyaje kunyonyesha watoto wao. Yaani kusiwe na kikwazo chochote cha kusababisha mtoto asifanyaje, asinyonye. Na kwa nini tunasema mtoto anyonye maziwa ya mama pekee? Kwanza mtoto anapozaliwa anatakiwa ile lisaa la mwanzo tu aanze kunyonya yale maziwa ya mama. Yale maziwa ya mama ya mwanzo yanakuwa na rangi ya njano. Kwa yale yana virutubishi vyote. Yana kitu kwa kitaalamu tunaita colostrum, ambayo yanampa virutubishi vyote mtoto. Lakini pia ndo kinga, inamkinga mtoto dhidi ya magonjwa au maradhi. Tunasema kinga ya mtoto katika kipindi cha miezi 6 kile kinakuwa kinatengenezwa na nini? Na maziwa ya mama. Kwa yale maziwa ya mwanzo tunashauri hata wale watu wa huduma wamsaidie mama aweze kufanyaje kunyonyesha. Hata kama mama akipata operation, mama afanyaje anyonyeshe ndani ya lile lisaa la mwanzo. Sababu maziwa yale ni muhimu, lakini pia yanamsaidia mtoto kutoa kile choo cha mwanzo. Kuna kile choo cha mwanzo cha mtoto kinatoka kinakuwa na rangi ya kijani na mtoto tumbo lake linakuwa liko vizuri. Lakini pia ukiangalia faida za unyonyeshaji tumezibandika hapa kwamba yana virutubishi vyote. Ukiangalia mafuta, protini na sukari ile lactose. Na ndio maana ukiona maziwa ya mwanzo yanayotoka yanakuwa ni maji. Baada hapo mtoto anavyozidi kuvuta chuchu yanatoka yale maziwa mazito, sasa ndo kwa ajili ya kumshibisha nani? Mtoto. Sasa ndo tunapata changamoto, kina mama wanakwambia watoto siku hizi wanazaliwa wana njaa. Unakuta mama hamnyonyeshi mtoto vizuri. Anampa tu labda yale maziwa ya mwanzo, amemtoa amemhamisha kwenye ziwa lingine. Tunasema mtoto akae kwenye ziwa nusu saa, dakika 30. Anyonye, akishamaliza hili umhamishie kwenye ziwa lingine. Mtoto atashiba, yatamtosheleza. Lakini faida nyingine tunasema haya maziwa yanayeyushwa kwa urahisi. Mungu ndo ameumba, na ndio maana ndama ana mtoto wake, ana mama yake ni ng'ombe, mbuzi pia hivyo hivyo. Kwa haya ni maziwa laini na yanaweza kuyeyushwa katika nini? Tumbo la mtoto. Na ndio maana hatushauri kuanza kumpatia mtoto uji katika kipindi hichi, sababu tumbo la mtoto bado halijafanyaje? Halijakomaa. Maziwa ya mama tu ndio yanayotakiwa na yataweza kuyeyushwa katika mwili wake kwa urahisi. Lakini pia inamkinga mtoto dhidi ya maradhi. Tumesema yale maziwa ya mwanzo, lakini pia sasa ndo kinga yake katika kile kipindi chote cha miezi 6 ya mwanzo, yale maziwa ya mama. Lakini pia yana gharama ndogo, hayana gharama niseme. Ni mama wewe ziwa lako, umekula vizuri vyakula kutoka katika makundi 6 ya chakula, maziwa yako yapo, unamweka mtoto hapa ananyonya, unamhamishia hapa ameshiba. Hayana kusema nikaandae uji jikoni sio nikawashe kuni, hapana. Sawa? Makundi 6 tunasema kundi la kwanza ni nafaka, mizizi pamoja na ndizi mbichi. Ambapo kwenye nafaka tunasema ni mahindi, mtama, mchele, uwele, ngano. Mizizi ni viazi vitamu, viazi mviringo, magimbi, miogo pamoja na hizi ndizi mbichi za kufanyaje, za kupika. Na kazi yake ni kuupa mwili nguvu. Kundi la pili tunasema ni vyakula vyenye asili ya wanyama. Vyakula vyenye asili ya wanyama ndo mayai, maziwa, samaki, dagaa, senene pia. Sisi Kagera tuna senene wengi, kumbikumbi, vyote vinaangukia hapo, maini. Kundi la tatu tunasema ni vyakula vyenye asili ya mimea na vile vinavyotoa mbegu za mafuta. Ambapo asili ya mimea au asili ya kunde kunde ndo maharage, njegere, kunde zenyewe, choroko, tuna dengu, lakini pia kuna hizi mbegu za maboga.
Zinatoa mafuta. Hizo nazo zinamsaidia sana mama katika kutoa maziwa mengi. Kazi ya hilo kundi la vyakula vyenye asili ya wanyama na hii ya mimea au wanasema protini ni kujenga mwili. Na tunahamasisha kuwapa watoto zaidi sababu watoto wanakuwa. Kwa watoto wetu wanahitaji kula maziwa ya kutosha, wanahitaji kula mayai, wanahitaji kula nyama na hivi vyakula vingine. Kundi la nne ni kundi la mboga mboga. Tunasema ni mboga za asili zote ambazo zinajiotea mapolini, lakini pia mboga ambazo tunazizalisha. Kama ukiona kwenye shamba letu pale unaona tuna mboga mbalimbali kwa ajili ya watu fanyaje kutumia, ndio kama hizo Chinese, kabeji, lakini mboga za asili kama tuna mnafu tuweke katika nini mlo wetu. Na kundi la tano ni matunda. Matunda, tunao matunda mengi, tuna matunda ambayo tunayazalisha, tuna matunda ya msimu, lakini pia kuna yale matunda poli nayo tunahamasisha kwa sehemu ya nini ya mlo wetu. Kama ukiona mananasi, mapapai, maembe, yote tunatakiwa tufanyaje tuyale. Na kazi kubwa ya matunda na mboga mboga ni kulinda mwili dhidi ya maradhi au magonjwa mbalimbali. Ili kinga yako ya mwili iwe imara, unahitaji kula mboga za majani za kutosha, unahitaji kula matunda ya kutosha. Kundi la sita ni mafuta. Mafuta, kuna mafuta yenye asili ya wanyama, kuna mafuta yenye asili ya mimea. Tunahamasisha zaidi kutumia mafuta yenye asili ya mimea, kama hapa wenzetu wanayo hizi alizeti, sababu yenyewe ni rahisi sana kumeng'enywa. Na kazi yake ni kuupa mwili joto, japo inatia nguvu kwa kiwango kidogo. Kwa hayo ndo makundi sita ya chakula ambayo ni mwongozo umetoka sasa hivi kutoka Wizara ya Afya, ambayo inaelekeza wanajamii yetu tutumie chakula kutoka katika hayo makundi sita ya chakula.
Kwenye kunyonyesha hapa, siku hizi kumekuwa na hii kasumba ya wakina mama wengi kutaka ku maintain ule muonekano. Wengine wamekuwa wakiachisha maziwa watoto mapema sana. Madhara ambayo inaweza kujitokeza kutokana na hiyo tabia.
Madhara kwa mtoto. Madhara kwa mtoto, kwanza udumavu. Mtoto asiponyonya vizuri, mtoto atafanyaje? Atadumaa. Kile kiwango cha mtoto kusema anakuwa, urefu wake na umri wake havitashabihiana. Pia mtoto asiponyonya vizuri atapata magonjwa. Tumesema hapa hii ni kinga, kwamba maziwa ya mama ni kinga katika kumkinga mtoto dhidi ya nini? Ya maradhi. Kwa mtoto asiponyonyeshwa vizuri au asiponyonya kabisa, mama akamwachisha, atapata hiyo changamoto. Lakini pia tumbo lake tumeliona bado halijawa tayari kupokea hivi vyakula vya uji, kupokea vyakula vya ugali. Tunasema mtoto anapotimiza miezi 6 sasa, yale maziwa ya mama hayamtoshelezi. Ndio anatakiwa sasa aanzishiwe hivyo vyakula vya nini, vya nyongeza, au wengine wanasema kulikiza. Kwa hiyo unapomwachisha mtoto mapema unakuwa unampa changamoto, lakini pia unamnyima haki yake. Kama mama hauumwi, hauna changamoto yoyote, kwa nini usimnyonyeshe mtoto? Na tunarudi, unavoogopa, msichana anavoogopa au mwanamke anavoogopa kunyonyesha kwamba ziwa lake litalala. Mbona kuna watu hawajazaa na maziwa yao yamelala? Kwa hiyo ziwa kulala litakuja tu litalala. Mtoto mpe haki yake. Unapojifungua mama jiandae. Tunasema kunyonyesha ni hisia kuanzia kwenye ubongo. Sasa hivi namnyonyesha mtoto wangu, na ndio maana tunasema ukimnyonyesha mtoto wako vizuri pia kutakuwa na upendo kati ya mama na nani na mtoto. Unapomnyonyesha mtoto wako muangalie vizuri, mpakate vizuri, hata unapomweka katika ziwa hakikisha ananyonya nini vizuri.
Na kwa kuhitimisha, hii elimu kwa Bukoba DC mnaipeleka mtaani au mpaka msimu wa maadhimisho?
Asante kwa swali zuri. Elimu hii iko mtaani. Tuna siku za afya na lishe za kijiji ambazo zinafanyika kila robo. Nikisema kila robo ni kila baada ya miezi 3, ambao kule kina mama wanafundishwa, kunakuwa na wataalamu wanafika pale, watendaji wa kata watakuwepo, lakini wauguzi, maafisa kilimo wote wanakuwepo hapo. Watawafundisha kina mama jinsi ya kuandaa mlo kamili kutoka katika makundi 6, lakini pia katika vituo vyetu vya kutolea huduma elimu hii inatolewa. Lakini pia tunatoa elimu hii katika redio, vipindi vya redio. Kwenye vipindi vya redio tunatoa elimu ya unyonyeshaji, mwanamke akiwa mjamzito afanye vitu gani, akijifungua kunyonyesha afanye vitu gani. Tunashirikiana na wenzetu wa kilimo kwenye kuzalisha. Maana tunashauri mboga za majani, matunda ule ya kutosha. Utakulaje mboga za majani za kutosha kama wewe hauzalishi?
Na ofisi zenu ziko wapi?
Ofisi zetu ziko Katerero. Ukiwa unaenda kule Bujuna Ngoma ndo ofisi zetu zipo.
Sisi tunakushukuru sana na tunaamini mtazamaji atakuwa amepata elimu ya kutosha. Tunajua kwenye hilo eneo yako mambo mengi ya kuzungumza, kwa sababu ni eneo ambalo lina changamoto nyingi.
Hakika.
Tutapata wasaa mwingine mzuri wa kuja kukaa tuzungumze kinagaubaga sasa kwenye hilo eneo ili tuweze kuonyesha kitu kilichokamilika mtazamaji.
Asante sana. Asante sana.
Nashukuru sana, tunakutakia kazi njema.